Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za Jukwaa la KTN, nikitumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano, unafahamu kuwa kawaida huwa tunajadili masuala ya afya. Na leo basi kuna mjadala ambao umechipuza tena juma hili ambao unahusiana na chanjo ya pepopunda, ukipenda tetanus. Tunakumbuka kwamba mapema wiki hii kinara wa NASA Raila Odinga alidai kwamba kuna utafiti ambao umefanywa na uchunguzi ambao umefanywa na ripoti kutolewa ambayo inathibitisha kuwa wanawake waliopewa chanjo hiyo wengi wao wameshindwa kupata watoto. Na ndiposa tunataka kukushirikisha wewe mwenyewe pia, tukiuliza na kupokea kauli zako. Tunauliza kwamba je, wewe mwenyewe unaamini kwamba chanjo ya pepopunda inasababisha utasa au kusababisha wanawake kupoteza mimba? Je, unaamini kuwa chanjo ya pepopunda inasababisha utasa au wanawake pia kupoteza mimba? Tutakuwa tukijadili hili hapa studioni kufafanua ukweli wa mambo kuambatana na chanjo ya pepopunda. Tunajua wanawake wanapokuwa wajawazito huwa wanalazimika kupewa chanjo hiyo. Je, ina athari zipi? Na iwapo unakosa kupewa athari hiyo ukipata maambukizi, unaweza kusababisha hatari gani katika maisha yako? Kushiriki ni rahisi, tutumie kauli zako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Studioni tuko naye mtaalamu wa uzazi ambaye pia ni mwanachama wa bodi ya matibabu nchini, Daktari Frederick Kairethia, atakuwa akitufafanulia ukweli wa mambo. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta ajitetea dhidi ya madai ya kukosea heshima jamii ya Abagusii na kuwarai kumpa kura kwenye marudio ya kura ya urais. Viongozi wa ODM wakutana na wabunge wa chama hicho na kusisitizia mabadiliko katika IEBC kabla ya marudio ya kura ya urais. Na kwenye swala nyeti tunajadili chanjo ya pepopunda na iwapo ina athari zozote kwa wanawake. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Rais Uhuru Kenyatta amekutana na watu kutoka jamii ya Abagusii katika ikulu ndogo ya Nakuru na kuwataka kumpigia kura. Kwa mara nyingine amekashifu uamuzi wa majaji wa mahakama ya juu kufutilia mbali ushindi wake. Amesema watakata rufaa dhidi ya baadhi ya nyadhifa za kisiasa ambazo anadhania upinzani haukushinda kwa haki katika kaunti za Nyamira na Kisii. Katika matokeo ya uchaguzi yaliyofutiliwa mbali, Rais Kenyatta alionekana kuongeza umaarufu wake katika maeneo hayo.
Uhuru tware korigia abang'ina mokoiririata Uhuru tware korigia Uhuru tware korigia.
Na tumekuja hapa kwanza kukusalimia, ya pili kukuombea maisha mema na kufaulu hii kura ambayo utapiga mwezi ujao. Ya tatu, tumekuja hapa kukushukuru na kusema asante kwa ile kazi umefanyia Wakisii.
Na yale atawaambia hapa tukielekea mbele, I know being his friend and his deputy, yeye akiwa mdosi wangu atatimiza. Na sisi tunawaambia ile msingi tunajenga sasa ya siasa ni msingi wa kujenga siasa ya kuunganisha Wakenya wote. Kwa muda mrefu tuliendesha siasa ya mgawanyiko na ukabila na chuki, na mnajua ilituletea hasara kubwa sana. Si mnajua jameni? Tulipata hasara, tukapoteza mali, tukapoteza maisha, ikawa fujo. Na hiyo ndio siasa hatutaki tena Kenya irudi mahali pale. Na ndio ni vizuri tuweze kutembea pamoja.
Mimi yangu ni kuwaomba kwa heshima kuu. Wenzetu tumeanza safari pamoja, wenzetu tuwatembea tukijaribu kubadilisha taifa hili letu la Kenya, na kuanza kwa kubadilisha siasa zetu ziwe siasa ambazo zitakuwa za kuunganisha na za maendeleo. Jameni, Wakenya wamechoka.
Ati kila miaka 5 lazima tuwe na tension katika nchi yetu ya mvutano ya kabila hili na kabila ile. Tuanze kuangalia viongozi kama viongozi. Tuanze kuchagua viongozi kulingana na yale ambaye wamepanga kufanya. Tukirudi, si ni miaka 5, si nitaenda nyumbani? Si mimi nimesema nitaunga mkono ndugu yangu Mheshimiwa Ruto? Kwani ni Mkikuyu? Lazima awe ni Mkikuyu. Si yeye atakuja na timu yake ile atakuja naye? Si mimi nitawaunga mkono na tuendelee namna hiyo.
Mgomo wa uuguzi nchini ukiwa umeingia siku yake ya 101, wagonjwa wanashinikiza serikali kuwafikia suluhu kwenye mgomo huo, wakilalamikia gharama ya juu katika sekta ya binafsi. Cecilia Wakesho anaarifu.
Eneo la Bisil, kaunti ya Kajiado, wazazi wa Blessing mwenye umri wa miaka 5 wameamua kuwa matabibu licha ya kutokuwa wataalamu wa fani hiyo kutokana na wauguzi kuendelea kususia kazi. Mgomo wa madaktari uliochukua siku 100 tangu mwezi Disemba mwaka uliopita ukawa chanzo cha masaibu ya Blessing anayeugua saratani ya ubongo.
Hiyo mpaka saa hii mtoto wangu hajapona, si kwamba amepona ndio sababu tuko hapa nyumbani. Angekuwa sio mgomo ya hao madaktari, labda mtoto wangu saa hii angelikuwa anapokea matibabu bado.
Wazazi wa Blessing wanasema juhudi za kutafuta matibabu kwenye vituo vya binafsi ziliambulia patupu waliposhindwa kumudu deni la takriban 200,000.
Warudi tu wasaidie wagonjwa. Leo ni mimi nahangaika na huyu mtoto wangu, kesho kuna mwingine atahangaika same same way vile mimi nahangaika na huyu. Lakini kama madaktari wangekuwa kazini leo hii, hatungekuwa na shida hii yote. Kuna wengine bado wengi pale hospitali wanahangaika tu, hakuna hata mahali ya kulala tu.
Leo hii matabibu wameungana na wauguzi katika kupinga ripoti mpya ya tume ya kutathmini mishahara nchini SRC wanayosema inanuia kupunguza viwango vyao vya kazi. Wameapa kuweka chini vifaa vyao vya kazi iwapo SRC haitoa shauri kuhusiana na hatua hiyo ifikapo Ijumaa wiki hii.
Hatutarudi nyuma. Tarehe 15 hakuna service. Ile ambayo wamekuwa wakiiona hapo nje ikiendelea in the out service, the out service in all the public facility imeisha kufika siku hiyo. Wasipotimiza, kwa sababu tulikubaliana.
There is no way you can increase health risk allowance for doctors with 400% and you don't increase for nurses, clinical officers, and other health workers. Time has come for us health workers to speak with one voice. And I can tell you, we are speaking with one voice. They are either increasing health risk allowance for all health workers, they are either creating health workers as skilled officers, and any health worker who has gone to college from certificate and above, the entry band as per the Patterson scale, I have read now and understood what it is. It is now supposed to be band C.
Malumbano kati ya wauguzi na serikali yanapozidi kushika kasi, pengine moyoni Blessing anatumai pande husika zitalegeza msimamo wao, kwani kwake hata gangaganga ya uuguzi itamwacha na matumaini. Cecilia Wakesho, KTN News.
Naam, na bila shaka ni tumaini la kila mmoja kwamba mgomo huu utapata suluhu ili wauguzi kurejea hospitalini. Zikiwa zimesalia siku 33 kabla ya marudio ya kura ya urais, viongozi wa muungano wa NASA wamefanya mkutano na wabunge wa vyama ndani ya muungano huo kujadili mikakati ya kuwateua wanachama wa kamati tofauti za bunge. Aidha, wadau wamejadili marudio ya kura ya urais na kushikilia msimamo wao kuwa hawatashiriki uchaguzi huo hadi matakwa yao yatimizwe.
We are not looking forward to any election. We are looking forward to an election devoid of illegalities and irregularities. These were the strong words from the Supreme Court. Having deliberated extensively, the NASA fraternity here assembled wishes to inform Kenyans, one, that there will be no elections on the 17th of October 2017, if our concerns contained in the document I've mentioned are not addressed. Remember, there's a difference between an election boycott and having no elections. We are not talking of an election boycott. We are talking of an election that must meet The standards that are the norm of any democratic elections. Our MPs will not be party to any parliamentary proceedings or house committees because the houses as are currently constituted are devoid of any legality and will treat them as Jubilee parliamentary groupings and group meetings. Thirdly, our business in the coming week and weeks will focus on fixing the country and ensuring that this country must embrace, uphold, and practice electoral justice. We will and we shall not participate in any election where it turns out to be a ritual and you end up with computer-generated leaders.
Na mkutanoni humo, mtazamaji, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi pia amepuuzilia mbali ile barua ambayo imekuwa ikisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba amejiondoa kutoka muungano wa NASA na kusisitiza kwamba bado yupo katika NASA. Tukiingia katika taarifa nyingine ni kwamba kulikuwa na vurugu katika kaunti ya Kisumu baada ya vijana kutaka kuvamia mkutano wa kina mama. Maafisa wa polisi walilazimika kuingilia kati kuwatawanya vijana hao ambao walidai kulikuwa na njama ya kununua vitambulisho vya wapiga kura, madai yaliyothibitishwa kuwa hayakuwa na ukweli wowote. Rashid Ronald anaarifu.
Hoteli ya Jumuiya jijini Kisumu mapema leo, dakika chache baada ya kundi la vijana kuvamia mkutano ulioandaliwa na baraza la makundi ya kidini nchini uliojulikana kama Nyanza Women of Faith Network.
Mungu atusaidie mama. Wacha Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sisi tunataka amani katika Kenya yetu.
Can they come and start beating?
Vijana hao waliwapiga zaidi ya kina mama 200 kwenye mkutano huo, wakidai kuwa walikuwa na panga njama za kutaka kuanza kununua vitambulisho kutoka kwa wapiga kura katika eneo la Nyanza. Lakini polisi waliingia kwa haraka na kuokoa kina mama hao kutoka kipigo cha vijana hao.
Taken our phones, they've taken everything.
They've taken our money, they've taken our bags,
They're saying that we are selling our IDs. We are not selling our IDs. We are from various counties. We've come for peace. We've come to talk about peace, how we can prevent, how we can articulate peace to our youth and children. Now they come starting beating us, turning all the tables down.
stealing our things. They've taken everything from those who are here. My phone has gone. My friend whom you are with, I'm not seeing.
Mimi naitwa Anna Everi, natoka kaunti ya Migori. Tumekuja kutafuta hapa amani. Tunajifunza vile tunaenda kufunza vijana wetu ili wakuwe na amani katika hizi kura zinakuja. Wasilete fujo ili wawe na amani, watoto wafunze, wakisikia mambo ya milio ya nini wasikimbilie kutenda mabaya. Hiyo ndio amani tulikuwa tunasikiliza hapa tukijifunza. Tukisema tusikue wamama wa kuchochea na kuchochea vijana ili walete mvurugo na watu kupigana, watu kuuana kiholela holela.
Makabiliano yakazidi nje ya hoteli hii mchana kutwa. Inadaiwa mtu mmoja aliandika katika mtandao wa Facebook kuwa ameshuhudia wanawake wakiuza vitambulisho katika hoteli ya Jumuiya hapa Kisumu, na punde si punde vijana wakavamia hoteli hiyo. Inadaiwa vijana hao walitoweka na vipakatalishi kadhaa pamoja na pesa taslimu kutoka kwa waandalizi wa mkutano huo. Wanawake kadhaa walijeruhiwa. Rashid Ronald, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Kutoka Kisumu, mtazamaji, tupumzike kidogo kisha tuta